Siamini kwenye hilo, ila naweza nikaamini kwenye utashi wa maneno. Zailisa Manara anaweza sikununulie, lakini mengi ambayo unayapata kupitia Manara yalikufanya uwe hapo ulipo. Tusisahau mbachao kwa msala upitao. Usitafune bigi, usiteme bigiji kwa karanga za kuonjeshwa. Umeelewa vizuri eh? Zailisa walikuwa Dulla Makabila tofauti na Zailisa sasa hivi. Zailisa sasa hivi ukilisimama, wakisimama sasa hivi Zailisa wa Haji Manara alikuwa Zailisa wa moto.
Alikuwa anavaa pedo kujisomea Haji,
Kule alikuwa anaonekana Zailisa wa vibobu.
anavaa pedo.
Unaona hivi vibobu vya Jodijo, unaona vizuri. Alikuwa anaonekana kule Zailisa wa hivi. Yaani demu fulani hivi wa kawaida. Lakini brand ambayo ameipata kwa Haji Manara, asijisahau. Usimtukane mamba kama mto hujavuka. Usijisahau. Yaani mwema harisi na ubaya akosi. Hawezi kuwa na mema yote, pia hawezi kuwa na mabaya yote. Kwa hiyo kuna machache ambayo amekutengeneza umekuwa wa leo. Na amekupikisha kweli, umepikika kweli kweli, umeiva. Kwa hiyo usijisahau kwenye hilo. Tungemwacha Zailisa Dulla Makabila, angeendelea bwana yake sasa kwa anavaa nini viwigi. Angekuwa anaendelea kumdesign Dula tu kuvaa viwigi kwenye show. Tofauti na huyu ambaye ungemuona sasa hivi. Kabila kabisa yani. Za 12,000 angezipata kule kule, hawezi kabisa. Brand iliyotengenezwa na Manara ni kubwa, the big brand. Aiheshimu sana. Mshauri. Japokuwa Dula najua mshirikina, unaona vizuri, Dula mshirikina namjua na ushirikina naupenda. Kwa sababu ukimwangalia hata Dula mwili wake unachali kama kibao cha kashata. Najua hilo swala. Lakini mimi simshauri Zailisa kurudi kwa Dula. Atakuwa ameenda kufa. Kufa hata kwa dau. Labda siri siri, lakini kusema kwamba binafsi aende kwa Dula, labda sio mkoa huu. Labda aende Handeni kwa Msisi huko Mazingara Sua. Hapana, kwa mkoa huu hapana. Hapana.
Kwa nini?
Hamna kaka. Napoelekea kaka sasa utakuwa utu uzima ovyo. Sasa hivi amtafute mwanamke ambaye yani mwanamke huyo asiwe na uzazi. Anaona vizuri, yani uzazi ashamaliza. Ikiwezekana hata siku zake pia mwanamke pia au yashafunga. So ijigo, yani mtu ambao akuja kurelax. Unajua kinachomtofautisha kufikia hivi ni age ya Zailisa na yake. Kaka unajua ana 50 na kama sikosei. Sasa ukiangalia Zailisa bado damu changa. Unaona vizuri eh? Digidigi kama hindi la kuchoma lile. Sasa kuna nini nafikiri? Kwa hiyo mimi nachomshauri kakaangu, yani akitaka hivi vyote vimwepuke, kama kweli wameachana, atafute mtu ambaye tayari ameshakomaa siku, amtafute mtu tayari kwamba huyu ameshazaa, yupo kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuishi maisha yake.